Mtazamaji, na katika makala yetu ya kila siku ya Jumamosi ni kwamba ni mwanamke ambaye amekabiliana kikamilifu na mawimbi ambayo huyumbisha sekta za biashara humu nchini bila hodi. Hata hivyo, ameibuka kuwa mmoja wa wanawake wachache waliobobea zaidi kwenye sekta hiyo ya biashara. Tunamzungumzia seneta wa kaunti ya Nakuru Bi Tabitha Karanja ambaye ndiye anatupambia makala yetu ya Mwanamke Ngangari Jumamosi hii.
Seneta tunaye hatuna? Seneta tunaye hatuna?
Huenda huu ulikuwa mwamko mpya kwa seneta wa Nakuru Tabitha Karanja alipojitosa siasani na kutangaza kuwa alikuwa tayari kuwania kiti cha useneta kupitia tiketi ya chama tawala cha UDA.
Nimvalishe nisimvalishe?
Japo kwa takriban miaka 25 wengi walimfahamu kuwa afisa mkuu mtendaji wa kiwanda cha Keroche, ukipenda Mama Keroche, alipata shinikizo nyingi za kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Wakati ukawadia, akaitikia wito.
Actually, according to them, ya kwanza ilikuwa wanataka niwe governor wao, lakini mimi nikamwambia pengine one day naweza kuwa senator, kwa sababu nilikuwa naona hiyo vita na hiyo shida napitia, pengine nikiwa kule ndani nitapigania wengine kwa laws ambazo ziko favorable kwa biashara zetu. Lakini sasa watu wakachukua hapana, ni mwaka huu, na wakanikampenia in a way, hata nikienda kufanya kampeni yangu already they walikuwa wameamua mimi ndio senator wao.
Msukumo anaosema ulichochewa sana na panda shuka alizokuwa anapitia nusura afunge kiwanda cha Keroche kufuatia madai ya kukwepa kulipa ushuru ambaye amekuwa akimwandama. Matukio ya kesi hiyo yaliyoanza mwaka 2019 yakisalia hai akilini mwake.
Wakati nilikuwa tu kwa ofisi nafanya kazi kama kawaida, alafu sasa nikiwa tu kwa boardroom I was representing something, kulikuwa na watu tuna represent watu wa kazi, we were like 5 or 6. Alafu naona breaking news ati we have evaded the tax of 14 something billion and we are being sought to be arrested. Na within a short while before ufikirie, polisi walikuwa kwa gate kuja kutushika mimi na Mr. Karanja. Wakati tulikataa kutoka kwa sababu it was a shock, it's breaking news, hakuna document imeletewa kuonyesha how you evaded the tax, lakini imekuwa kwa screen ya TV zetu za kila mtu kwa phone. Wakati tukakataa kutoka, ndio sasa tulilala kwa ofisi na si kulala, tukakaa the whole day, lakini finally asubuhi tukatolewa. Mliona tukitolewa, mimi nilala kwa cell. At least chairman alionekana kwa sababu ya afya yake that time, akaenda nyumbani, lakini mimi nilala kwa cell. Na that time you're among the top 10 CEOs, you've been awarded, umekuwa awarded dunia yote, awards zimejaa kwa ofisi yangu.
Akiwa kifungua mimba kwa familia ya watoto 10, Tabitha ambaye anathamini sana mchango wa familia yake katika kufanikisha malengo yake, anatuchorea taswira ya jinsi alivyovunja mwiko wa kasumba iliyokuwa ikizingira biashara alipokuwa akianza. Ile ukakamavu na dua kwa Mwenyezi Mungu vilihalisisha ndoto zake.
Wakati nilikuwa natafuta, wakati nilifikiria nataka kwenda manufacturing, sikujua naenda kumanufacture nini. Sasa ndio nikafanya research kidogo, tukiwa na bwana yangu Mr. Karanja, tukafanya research kidogo na tukaona kuna gap in the liquor industry. Sasa hiyo liquor industry tuliingilia tu kujua it was jealously guarded na ilikuwa na monopoly ya over 80 years. Kwa hivyo kubreak hiyo monopoly ikawa kazi ngumu sana, na ndio ile uliona tukienda through those challenges, kwa sababu wale tulikuta walikuwa wameapa ya kwamba hakuna mtu atawahi kukuja kucompete na hawa ama break your monopoly.
Tabitha ambaye angali na sitofahamu kuhusiana na chanzo cha kifo tatanishi cha bintie, anatumai kuwa siku moja haki itatendeka. Aidha, anatumai mazingira ya kufanya biashara yataimarika sio tu kwake ila pia kwa wafanya biashara wengine.
Cha msingi anasema ni kusamehe na kuishi pasi na kinyongo na mtu.
Hata wakati kuna shida, wewe una smile tu because you remain positive and then you don't give up and then trusting in God, yes, so that you don't carry your many baggages. Zingine wachia Mungu.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Haya mtazamaji.